Na yoyote atakayesikia maradhi haya, falaisa min abdin, hapana mja yoyote, yaqa'u fi ta'un, anatuka katika ta'un, fayamkuthu fi baladihi, akakaa katika mji wake, ukawa uko pale katika mji wako hutoki, sabiran, hali ya kuwa ni mwenye kufanya subra, muhtasiban, hali ya kuwa ni mwenye kutarajia ajri kwa Allah tabaraka wa taala, ujira kwa Allah. Wayalamu annahu la yusibuhu illa ma katabahu Allahu la, na akawa anajua kwamba halitamsibu yeye ila lile ambalo amemwandikia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, illa kana lahu mithlu ajri shahid, isipokuwa utampatikania yeye ujira wa mfano wa ujira wa shahidi. Kwa hiyo tunachotakiwa leo, watu wengine watakuta hawafanyi, hawachukui tahadhari na hawako serious katika mambo, kwa sababu tu serikali haijatoa mwongozo. Lakini sisi tuna mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo imethibitika kwamba katika baadhi ya maeneo ndani ya nchi yetu, Arusha, Dar es Salaam, Zanzibar, kwamba maradhi haya tayari yashaingia kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama serikali pia haijasema wala viongozi hawajatoa tamko, haifai wewe kusafiri. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama wewe uko Dar es Salaam usitoke, na wewe uliyoko huku nje ya Dar es Salaam usiende. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa utaona watu muda wa kuwa halijatoka neno kutoka serikalini watafanya wanavyotaka, atakwenda atarudi, atakwenda atarudi. Lakini serikali ikisema mamnu, marufuku, ataacha. Ni nani kwako wewe Muislamu wa kutangulizwa? Ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au mwingineyo? Ya ayuha alladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wahdharu fa in tawallaytum. Allah subhanahu wa ta'ala asema, enyi ambao wameamini, mtiini Allah na mtiini mtume na tahadharini. Hili ni jambo kubwa, si jambo dogo. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nimependa nilitolee mwongozo kwa wale wote ambao wanayaamini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi na kuyakubali na kujinasibu kwamba wao wayafuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi watulie katika miji yao. Hili nimelifikisha mimi. Nikasema mbona hatujasikia mashehe, hatujasikia makhatibu, hatujasikia maduatu wakizungumza, hatujasikia walinganizi. Mimi nalizungumza jambo hili kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hufai wewe kusafiri. Na katika hili tutakuwa sisi tumeisaidia nchi yetu, tumeisaidia jamii yetu na majanga kama haya. Sasa leo mathalan, maana tuambiwa ugonjwa huu ulivyo huwezi kugundulika ila baada ya wiki mbili mathalan ndio utaanza kuona athari. Kama hukupimwa basi baada ya wiki mbili ndio athari yake inaanza kuonekana. Na mtu mmoja anaweza kuambukiza mpaka watu 10. Wewe umekwenda huko ulikokwenda, ushachukua maradhi, umekuja umemletea mkeo na watoto wako, umewaletea Waislamu msikitini, umewaletea ndugu zako, wenda na mwingine hivyo hivyo. Na ndio mmoja katika viongozi kule Zanzibar anasema hili gonjwa lina uwezo wa kuambukiza watu 10, na mpaka sasa hivi kwa namna ilivyo tunawafanyia uchunguzi watu 304. Watu wengi sana, hatuna vipimo vya kutosheleza hivyo. Leo watu 304 ni wengi. Je, wakija wakifika watu 34,000 tutakwenda weka wapi sisi nyuso zetu? Sasa muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Walakumul ajru. Kuna wengine wauliza, sasa tukae tu, tutakula wapi? Kwa hiyo wewe kinachokuumiza kikubwa zaidi ni kula. Huangalii maisha ya watoto wako, huangalii hali zao, huangalii maisha yako, huangalii jamii yako. Potelea mbali tufe, tuwe tupata chakula cha usiku leo kwa sababu umehangaika, lakini wacha niwatie maradhi, potelea mbali. Sasa huko kula kutakuwa na faida gani ikiwa wewe kula hiyo yawaletea madhara watu wako? Kwa hiyo kwa nasaha, tufuateni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kadhalika tuepukane na michanganyiko ya watu. Mtu amekutoka huko asije kwako, usimkubalie. Mimi nimekuja kutembelea rafiki yangu, kuna hiki. Anambia la, sasa hivi sio wakati wa kutembeleana. Na wale watu wa vijiwe na maskani watahadhari. Kuna watu wao maisha yao hawawezi kuepukana na maskani na vijiwe vyao. Michanganyiko kama hiyo ina madhara. Kun hilsa baitika, kuwa mfungwa wa nyumba yako ndio salama. Na haya yanazungumzwa na madaktari bingwa huko duniani.
Na baadhi ya watu walifeli kwa sababu hawakutaka kufuata miongozo kama hii. Tusiingie mahali pa Allah amelichelewesha jambo hili, limekuja nyuma nyuma huku kwetu Afrika, lakini lingeanza huku. Allahu almusta'an, nasallallahu alafia wassalam. Lakini tushaona yaliyowasibu. Sasa kwa nini sisi tusiwe ibra tena? Watu waliokuwa na uwezo mkubwa wa kidaktari, leo Italia ni nchi ya kupelekwa madaktari kutoka China au kutoka Cuba, nchi ya pili katika nchi za Ulaya kwa udaktari baada ya Ujerumani. Sisi ni kina nani mpaka tujiaminishe namna hii na adhabu ya Allah? Tufuate miongozo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika tufuate miongozo tunayopewa na ahlul ikhtisas, watu wenye mamlaka wanaohusika na jambo hili. Wakitupa miongozo, tuache mikusanyiko, tuacheni mikusanyiko, haitatudhuru maadamu tumesimama.